Shukrani sana wenzangu upande wa pili wa televisheni na vile vile upande wa pili wa studio za Radio Taifa, Cynthia Nyango, kwa kuweza kunipisha katika Gumzo Pevu asubuhi ya leo. Na kumbuka kila siku ya Jumanne tunakuwa na ushirikiano mkubwa kati ya televisheni yetu na KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Hii leo katika Gumzo Pevu tutakuwa tunaangazia swala zima la uangalizi wa kaunti, maanake kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika kaunti zetu. Hivyo nakukaribisha ukazungumze nasi kupitia kwa mitandao yetu ya kijamii KBC Radio Taifa sauti ya Mkenya, ama pia KBC Channel 1 kupitia katika mtandao wa X ukipenda Twitter, au pia kwenye Facebook, na pia unifuate kwa @DoraManya tunapoanza mjadala asubuhi ya leo. Mtazamaji wa Channel 1 na msikilizaji wa KBC Radio Taifa, kunradhi, wiki iliyopita gavana wa Meru Kawira Mwangaza aliweza kufika mbele ya bunge ya Seneti kuhojiwa kuhusu tuhuma mbalimbali kuhusiana na uongozi wake. Mbali na matarajio ya wengi, gavana Mwangaza aliponea kwa tundu la sindano. Hivyo basi kuna wengine walitaraji kwamba angeng'atuliwa, lakini aliweza kuponea. Tuhuma zote 7 dhidi yake zilitupiliwa mbali na bunge la Seneti. Kumbuka Seneti ingethibitisha tuhuma hata moja, basi Kawira Mwangaza hangekuwa gavana wa Meru kwa sasa. Hii ilikuwa ni mara yake ya pili chini ya mwaka mmoja kuweza kufika mbele ya Seneti, ikiwa mara ya kwanza alifika mbele ya kamati maalum. Nakumbuka ya kwamba sasa seneta ama gavana huyo anaendelea na uongozi wake kama ilivyokuwa kawaida. Hata hivyo, la muhimu ni kuwa Kawira bado ni gavana wa Meru. Maswala yalijitokeza wakati wa mjadala kuhusu hatima ya gavana Kawira Mwangaza. Swala la dhulma za kijinsia lilijitokeza pakubwa tena sana katika mjadala huo, na baada ya gavana Kawira Mwangaza kuweza kuokolewa. Vile vile uzito wa maswala ambayo yanawasilishwa kwenye mabunge ya kaunti ili kuondoa gavana mamlakani yaliweza kuangaziwa pakubwa. Na ndio maana hii leo tunaendelea na mjadala kuhusu uangalizi wa kaunti zetu 47 hapa nchini Kenya. Na wageni wetu hii leo katika studio tunaye wachanganuzi wa kisiasa. Kwanza kabisa ni Bwana George Kithi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana Bwana Kithi.
Asante, nashukuru.
Mzima kwenu kwa nyesha?
Nashukuru, asante. Kuonyesha tulipanda miti, tuangoje sasa tuipalilie, alafu kisha mwishowe tuwe na msitu.
Twaje hapo kwa kupanda miti. Na pia Bwana Gibson Gisore ambaye ni wakili na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa.
Asante, asante.
Karibu katika studio zetu.
Asante sana Dora kwa kunialika siku ya leo.
Asante. Na nataka tuanzie hapo kwa kupanda miti, manake Bwana Kithi ameenda mbele yangu. Jana ilikuwa ni siku kuu ya kitaifa ambapo serikali ilitenga na rais akaongoza shughuli nzima ya upanzi wa miti katika kaunti ya Makueni. Labda swala hili unalichukulia vipi, na labda kwenda mbele unaona kama Kenya inafaa kuchukua mkondo huu kwamba tuwe na holiday ambayo kwamba Wakenya watapanda miti?
Naam, ni jambo la dharura kwamba lazima tuwe na miti mingi ili mazingira yawe na uwiano kati ya maisha yetu na vile mazingira yalivyo, kwa sababu tunaishi katika mazingira. Katika lugha ya uwiano wa kitaifa, kimataifa, ni kwamba hakuna mazingira ambayo yanathabitiwa na nchi moja, mazingira yote ni yetu. Kwa hivyo zile shida ambazo Waingereza na nchi zingine wanapata, hususan kwa mambo ya mazingira, ambapo kuna maafa ambapo kila baada ya miezi tunapata maafa kwa sababu ya mazingira ambayo hayana uwiano na maisha yetu ya kawaida kwa sababu ya hali ya uchumi yetu ya kawaida, kutafuta kuweka viwanda na kuharibu mazingira. Ni kwamba ndio kwa sasa tunaona madhara yako kwao kule kwao, lakini yanatukaribia. Tumeona nchi za Afrika zimeanza kuona mafuriko. Sasa tusemavyo ni kwamba Somalia ina shida, kwetu juu kule Elwak na kwengine Mandera, tumeanza kupata mafuriko. Si thabiti, si hewa thabiti, mazingira thabiti ambayo ndio yale tumeyazoea. Ukiona kwamba pia mvua vile inavyokuja na inavyoenda, na mara nyingi tunapata vipindi virefu sana vya kutokuwa na mvua, kisha tunapata mvua nyingi. Ina maana kwamba ni mazingira ambayo lazima tuyathabiti. Kwa hivyo ni jambo zuri na labda ni jambo muhimu zaidi kuliko hata siasa yetu, kwa sababu bila mazingira thabiti hatuwezi kuishi hata na hiyo siasa. Kwa hivyo nadhani ni jambo zuri ambalo limeibuka na ni tabia ambayo lazima tuwe tukiiga, ili mradi kwamba kizazi chetu na vizazi vijavyo viwe vina mahali pa kuishi.
Kweli.
Naam.
Salia kwako bwana, ama tuje kwako Bwana Gisore, kwa swala hilo tu la upanzi wa miti, kumetokea tetesi na malalamishi mbalimbali kutoka kwa wananchi kwamba haikuwa lazima Kwamba rais ama pia serikali ingetuma mawaziri. Tuliona mawaziri wakituma katika kaunti zote 47 kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya upanzi wa miti inaendelea. Kwa wengine ni ubadhirifu wa fedha za serikali ama za mlipa ushuru. Sijui unasemaje kuhusu hilo kwamba wangeacha tu machifu, makaunti commissioner wakafanya ile shughuli, lakini mawaziri wangesalia katika afisi zao kufanya shughuli zingine.
Asante. Kulingana na mimi naona kwamba ni ile kitu inaitwa wito ambayo rais anajaribu kuweka pale nje ili Wakenya waweze kujua umuhimu. Ile Bwana Kithi amesema kwamba ni jambo la dharura. So ule umuhimu wa sisi kukuwa na ile aji ya kupanda miti katika nchi yetu ndio kidogo naona rais anajaribu kuambia Wakenya hii mambo sio ya rais hivi. Ni mambo ambayo ni ya dharura, ni mambo ambayo ni nafaa ifanyike sasa hivi, ni mambo ambayo inahusu hali yetu ya kuishi na sio kitu ambayo tutachukulia kimsaa. Na ya pili ni kwamba uliona president akiconvene ile African Climate Change Summit hapa nchini. I think this is pia the second step now ya action. This is his action plan ameanza kufanya. Kidogo naweza kukueleza kwamba Dora, Kenya sio ya kwanza kufanya hivyo. I think kama ni mwaka mmoja mbili nyuma, Ethiopia iliweza kupanda karibu 2 billion trees in a day. Walidedicate a whole day ya kupanda miti. So pia sisi tukiendelea hivyo, ikue kama ni challenge ya every year tukuwe na a tree planting day, tutakuwa tumeendeleza. Cha muhimu kwamba nilifuatilia kidogo kujua ile rais alikuwa anafanya pale Makueni, ile wetland ambayo inaitwa Q, ya muhimu sana. Watu pale Makindu hawana maji. Zile mito zinatoka kutoka kwa ile wetland zikiteremka kwenda Makindu kupea watu maji, zimekauka, watu wanachota mchanga. Na ile water table imezidi kienda chini kwa sababu ya boreholes, ku drill boreholes ambayo inaleta desertification. So in the near future watu walikuwa wanategemea hizi mto wote watakuwa katika shida ya kupata maji because pia borehole will dry up. So hiyo kukua na ile wetland, kukua protected, kupanda zile miti ni kuensure kwamba the sustainability ya maji ambayo hawa watu wanategemea huyo mto na watu wa Makindu wataendelea kupata maji mbeleni.
Sijui kama umenijibu, maanake tetesi na hisia kwamba haikuwa lazima rais akaweze kutuma mawaziri katika kaunti zote 47. Kumbuka tulikuwa tunachukua miche katika afisi za chifu ili kwamba tukaende kupanda. Kuna makaunti commissioner, hatua kwamba mawaziri wote walienda katika kaunti mbalimbali na pesa ziliweza kutumika kwa kawaida.
Yeah.
Ilikuwa ni sawa ama pia unahisi ni ubadhirifu wa pesa za mlipa ushuru?
Kulingana na mahali tuko kiuchumi, watu wanasema ni ubatilifu, but kulingana na mimi ni ile hali ambayo statement president anataka kumake kwamba yeye na kabineti yake. Unaona, nakumbuka ile statement ya ni Joshua, mimi na nyumba yangu ndio hiyo tutatumikia environment sasa.
Tutamtumikia Bwana.
So that is the statement kulingana na mimi, pesa itumike isitumike, kazi ifanyike.
Unasema kwa dakika moja Bwana Kithi.
Nadhani hakuna jambo zuri bila ambalo halikosolewi na mgala muue, lakini haki umpe. Kuna mambo mengi ambayo ya kiuchumi ambayo labda watu wana hasira nayo, lakini kumbuka kwamba kuna labda mandhari tofauti katika jamii hususan wa Kenya. Kwa hivyo kila kitu tusikitie katika siasa. Leo hii tunaishi, lakini najua kwamba sote tutaenda, sote sote sote. Baada ya miaka labda 100 hakuna mtu atakuwepo wala atakuwafika huko. Utakuwa kizazi kingine kishakuja, kitapata mahali pabaya sana pa kuishi. Si lazima tufuafikishe hapo, kwa sababu sisi tulirithi mazingira ambayo yanaweza kutulisha, kutuvisha na tukaishi. Hivyo ni kwamba ukitaka Wakenya wawe na nafasi ya kutenda unalotaka, lazima wape hiyo nafasi. Ndio sababu uko hapa nafasi ya kusherehekea siku ya Mashujaa, uko hapa nafasi ya Krismasi, ya Eid, ya vitu vingine. Kama tunaweza kuwa na sherehe ya Krismasi, tule tushibe, na Eid tuombe, tuswali. Mazingira yetu ambayo sisi tunaishi kila siku, mbona tusiyahudumie? Kuna ile political packaging ambao ni aina ya kulipa hili jambo kipaumbele. Je, tutalifanya kivipi? Majibu ni mengi, lakini mojawapo ya chaguzi ambazo ziko hapo ni watu wape ruhusa baada ya kwenda kazini wachukue nafasi ya kupanda miti. Nadhani ni jambo zuri, lakini kule kutuma mawaziri nadhani ilikuwa ni kuwapa zaidi msukumo wa siku ile jambo lifanyike. Ukiwaambia Wakenya kapandeni miti, watachukua holiday Wakae nyumbani. Ukiwaambia kuna mtu atakuja kuwaongoza, sasa labda litapewa kipaumbele zaidi. Nadhani ni ile mandhari ambayo ilikuwa inatakana ipatikane, na nadhani tuliweza kuhitimisha vyema siku hiyo.
Sawa. Tusonge mbele tuangalie masuala ya sasa uangalizi wa kaunti. Umezungumzia masuala ya miti vizuri kabisa, manake haya ni baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza hiyo jana, na miti tulipanda, tunataraji kuona kwamba itakuwa vipi katika siku za hivi karibuni. Kuondolewa ama kukosa kuondolewa kwa gavana Kawira Mwangaza. Juma lililopita tuliona kwamba alifika mbele ya seneti na tuhuma zote ambazo zilikuwa zimeletwa dhidi yake, seneti kwa vyovyote vile hakuna yote ambayo ilisimama. Hivyo basi ina maana kwamba amesalia kuwa gavana hadi sasa. Sijui haki ilitendeka katika shughuli nzima ya gavana kufika mbele ya bunge la seneti.
Na uzuri wa demokrasia ni kwamba mtu akiwa na malalamishi apate forum, mahali ambapo ataweza kupeleka malalamishi yake asikizwe. Kwa hivyo ni vizuri kwamba watu wa Meru ama wale ambao walikuwa na malalamishi walikuwa na mahali pa kupeleka malalamishi. Njia badala ni watu kuchukua visu na mapanga na kuweza kukatana ili kwamba tusuluhishe. Hiyo ni njia si ya kidemokrasia na si uwiano mzuri katika jamii. Kwa hivyo ni vizuri kwamba malalamishi yaliletwa yakasikizwa, haki ikawa kwamba tumesikizwa na uamuzi ukafanywa tukaukubali. Hivyo ndo jamii inakuwa. Kwa hivyo lazima katika maamuzi kama haya kuna yule ambaye atasikizwa akapata fueni ya kwamba nimesikizwa. Nadhani hilo ndo ambalo limekithiri sasa kule Meru. Siku nyingine ukitokea jambo kama hilo lazima watu wasikizwe. Pili ni kwamba pia tunazidi kukuza demokrasia yetu, kwamba katika mashinani kuna shida itakuja katika ngazi ya juu ya seneti kama tulivyoweka ngazi na mikakati ya kusuluhisha shida kama hizo katika sheria yetu. Hivyo ilikuwa vizuri. Tatu na la muhimu ni je, ni jambo lolote lile ambalo mmekosana na mtu kutofautiana ulipeleke katika ngazi ya juu, labda ni swala ambalo lazima tuweze kulipa kuliangazia vyema zaidi. Na nadhani kwangu mimi ni kwamba kuna matatizo hasa katika sheria. Kuna matatizo ambayo ukajiingiza kisha ukawa huna suluhu kisheria. Ni kwamba wewe ukiamua ya kwamba utaenda kucheza mpira uvunjike mguu, lakini ulijipeleka mwenyewe, huwezi kushtaki mtu kwamba nilicheza mpira nikavunjika mguu kisha nilipeni, hakuna. Lakini ukiingia katika gari la mtu liwe na ajali, basi utalipwa. Ni mazingira tofauti. Kwa hivyo kuna hisia za kisiasa ambazo lazima kuwe kuna kukubali kwamba kutakuwa na mtafaruku wa siasa katika malumbano ya kila siku na tofauti zitakuwepo. Kuna vyama, kuna hisia, kuna vile watu wanavyojichukulia kila siku. Ni msimamo tofauti na mengine misimamo ya itikadi kali. Lakini si kwamba kila jambo lina makosa la kumtoa mtu katika uongozi. Labda ndo makubaliano na ile jawabu ambalo tulipata kutoka katika seneti. Pili ni kwamba pia tukubali ya kwamba katika ngazi za chini, hususan katika ngazi za chini, zile siasa ibuka za kila siku, kuna watu ambao wataendelea kukupinga kama mmekosana katika siasa. Hususan kama wewe ni, na lazima niliseme, kama wewe ni mwanamke, kuna wanaume waliweza kushindwa na huyu mama. Na nadhani wanakule kumfuatafuata usumbufu wa kisiasa ambao ni demokrasia inaikubali. Lakini limradi ya kwamba kama utakuwa na dhati ya tuhuma tofauti ziwe dhati na tuhuma za kisheria. Kuna ile threshold ambayo lazima uifikie ya kwamba ni lazima iwe ina uwiano na sheria na katiba. Lakini si kusema kwamba kwa sababu bwanako anacheza gita na hatulipendi, wewe bwana lazima tukutoe.
Pale pale kwa unyanyasaji wa kijinsia, manake umezungumzia labda kwa sababu ni mwanamke. Nataka tusalie pale kwa sekunde chache tu, na tuliona pia kama seneta wa Machakos Agnes Kavindu akichangia hoja hiyo kabla ya shughuli nzima ya kupiga kura.
Naam. Naam.
Akasema kwamba dhulma za kijinsia pia ziliweza kujitokeza wazi, na pia madai ya yule mbunge Mpuru Aburi pia na viongozi wengine wa Meru kumdhalilisha gavana Kawira Mwangaza katika bunge lile la seneti ama katika zile video ambazo tulikuwa tunaweza kuona. Unafikiria kwamba basi alidhalilishwa ama masaibu ambayo alipitia ni kwa sababu yeye ni mwanamke?
Wacha nilijibu hivi kwamba seneti ambao mimi nimeenda mara nyingi na clients, kuna limepewa nguvu ya mahakama kuu, lakini pale si mahakama. Kwa hivyo ile trial, kule kusikizwa zile tuhuma na kupewa uamuzi ni mchanganyiko wa sheria na siasa. Kwa hivyo ukienda pale kama wakili utatumia sheria, lakini the dominant Part ile ambayo itapewa kipaumbele zaidi ni vile utakavyofanya ile packaging. Kwa hivyo lazima ulete mambo badala hususan ya kisiasa na mambo ambayo yanaweza kukuwezesha kupiku yale zile tuhuma ambayo jinsia ni moja wapo. Nadhani walifanya kazi nzuri sana kuleta jambo la jinsia. Muhimu ni hivi ya kwamba ukweli ni kwamba hata kama makosa yako, ile dharau ya jinsia iliweza kuleta emotions. Hivyo kwamba ilirali iliweza kuwaleta wale viongozi wanawake pale ndani kwa haraka, na wale wanaume wanaopendelea upande wa jinsia upewe kipaumbele pia ukaja ukapanda juu yake. Kwa hivyo ilikuwa vigumu sana kupigana na hisia za kijinsia kama ilivyokuwa, mama anatoa machozi, heshima imevunjika, dharau ikaonekana hususan ya kijinsia. Kwa hivyo ilikuwa vigumu sana kuipiku ile siasa na hisia za kijinsia ukilinganisha na sheria. Ingekuwa kotini, najua maamuzi labda angekuwa reasoning ile fikra zingekuwa tofauti kidogo.
Shikilia pale. Wacha nimlete Bwana Gisore hapa. Ni hisia, ni huruma, mama alionewa kwa sababu ni mwanamke. Dhuluma za kijinsia labda dhidi ya mama ndio zilifanya akakosa ama akaweza kuponyoka kwa mara ya pili kutokana na tuhuma ambazo zililetwa dhidi yake na bunge la kaunti ya Meru.
Kulingana na mimi la, kwa sababu kuanzia zile, ukiona zile tetezi wale walikuwa na wale MCAs zilikuwa kidogo dhaifu, hazikuwa zinafika hiyo threshold vile wakili amesema kwamba kuna ile threshold ya constitution ya katiba na mambo mengine ambayo yanafaa kuangaliwa. So kufika pale ikawa kwamba hata zile maswali walikuwa wanaulizwa wale witnesses zikawa kwamba ni kama wengine walikuwa wanajiimplicate personally, ndio kwa hasira zao ndio wajaribu kufanya the same ili kuaibisha governor. So kidogo unajua kisheria, mimi na wakili tunajua mtu akianza kusema mambo kama hayo kidogo unaona hapa kuna udhaifu fulani katika ile evidence ambayo walikuwa wanapeana. So from the word go, mimi nilikuwa naona kwamba itakuwa vigumu kumimpeach, na I think sio kwa sababu ni mwanamke.
Kwa sababu ni mwanamke.
Hata ingekuwa gavana yoyote zile threshold haikuwa inafika, ingekuwa vigumu sana Senate katika proper reasoning ambayo ni inatumia zile processes na procedures zimewekwa, ingekuwa ngumu hata ungeona voting ilikuwa way above the minimum, kwa sababu hakuna mtu waliweza kuconvince. Hata I think ni moja tu walifika 19 votes, zingine zote walikuwa chini.
Kwa hivyo kulingana nawe, hata angekuwa gavana wa kiume bado yale mashtaka yaliletwa hayakuwa yanatosha kuweza kumbandua.
Bado hayakuwa yanatosha, hayakuwa yanatosha mboga.
Na kwa sababu hiyo basi, kidogo tu kabla tusonge mbele, nafasi ya wanawake katika siasa basi iko namna gani hadi kufikia sasa? Unahisi kwamba bado kuna dhulma, bado kuna unyanyasaji, bado hawapei nafasi ya kutosha? Bwana Kidhi mwanzo alisema kuna kidogo bado mavutano, sijui unasemaje? Mwanamke kwa sasa tumeona wanawake kwa mfano ambao sasa ni magavana, sio? Tuna magavana 7 wanawake. Tuna gavana ambaye ni Susan Kihika wa Nakuru, tuko na Gladys Wanga wa Homa Bay, kuna Cecily Mbarire wa Embu, vile vile Wavinya Ndeti Machakos, kuna Fatma Achani katika kaunti ya Kwale na Kawira Mwangaza wa Meru, na kuna Anne Waiguru gavana wa gatuzi la Kirinyaga.
Nakuru.
Nafasi ya mwanamke katika siasa za Kenya kwa sasa, bado dhulma zipo, bado wanapewa haki ama wanafinyiliwa?
Kuna ningeweza kusema kwamba Dora, Kenya ni nchi ambayo kidogo tumeanza kukubali ile dhana kwamba wanawake pia wanafaa kupewa nafasi katika uongozi, na wanawake wa Kenya pia kuna wale wamejitokeza. Ningependa kuwapongeza wale walijitokeza na kusimama na mwishowe wakashinda. Hata wale hawakushinda, kidogo ile kukua na hiyo imani kwamba anaweza shinda ni dhana ambayo kidogo tunafaa kusifu, tunafaa kupalilia, tunafaa kuikuza ili waweze kukua na hiyo imani kwamba kama unahisi uko na uwezo, kama unahisi uko na hati ya uongozi, unaweza kuenda pale Wakenya waweze kukuchagua. Na kidogo kuna hiyo kuna wanaume vile wakili amesema kwamba especially katika siasa, najua inakuwa rahisi sana ku bring the aspect kwamba huyu mwanamke amefanya hivi ama kumdhalilisha mwanamke ni rahisi kisiasa. So hiyo kidogo ndio inajaribu kuturudisha nyuma, but tunafaa kusimama kidete tuweze kusema kwamba hatuwezi kubali mambo kama hayo. Siasa yetu iwe safi, siasa yetu ikuwe ile ya kusimamia policies, siasa yetu ikuwe ni yenye iko na directions na principles zile ambazo kidogo hata mtoto akiwa mdogo. Kwa kitu inanikasirisha Dora ni kwamba Kuna mtoto msichana mdogo pale Meru ambaye huyu Kawira Mwangaza ni role model. Sasa mkianza kuleta masuala ya kijinsia pale kidogo itamvunja moyo, na kidogo kuna ile kwamba tutakuwa tumebreak ile goodwill ya huyu mtoto kutaka kuja kukua na hiyo hisia ya kukua kiongozi mbele. So ni muhimu kwamba kama wanasiasa waweze kunadhifisha siasa yao, waweze kukua na principles kufanya ile siasa yao, kwa sababu mambo fulani yaliweza kusemwa pale hayakuwa mazuri.
Tarudi pale kidogo na pia swala hili hamjanieleza kwa nini nyote mmesema threshold haikufika. Tarudi pale kidogo.
Naam.
Umezungumzia sana na kwa Kiingereza nasema passion kuhusu swala hili la wanawake, nafasi ya mwanamke katika siasa za Kenya. Sasa wengi wanasema wanawake wanatumia ile wanasema gender card. Na sio katika siasa peke yake, hata katika masuala ya kawaida afisini. Kwa mfano, anaweza kuwa anaendesha gari, mwanaume anaendesha gari, lakini yule afisa wa trafiki akiwa afisa wa kike akimsimamisha na akose kusimama yule dereva, eti kwamba yule mama atasema umekataa kusimama kwa sababu mimi ni mwanamke. Sijui unasemaje kwamba wanawake pia katika hali zao wanatumia hiyo hali, hiyo gender card kujitetea katika jamii sasa.
Labda niseme hivi, ni jambo la hisia. It's a sensitive issue. Kwa hivyo jambo lolote ambalo, kwa sababu ni tabia ambayo wanaume wamekuwa nayo muda mrefu, lazima liseme wazi hivyo kwamba gender issue imekuwa issue kubwa sana kwa miaka mingi na wanawake wamedhulumiwa muda mrefu. Kwa hivyo nadhani ni muhimu ya kwamba tunaelewa kwamba wanawake wanaishi kwa hiyo itikadi ya kwamba kumekuwa na dhuluma na mara nyingi wanaangaliwa kama wanawake. Kwa hivyo kuna ile sensitivity ambayo lazima tuielewe. Lakini nataka kusema hivi kwamba kule Meru nadhani wanaume wali underestimate huyu mama, walimu underestimate. Walimdunisha na wakaona kwamba kutakuwa na urahisi wa kumjaribu jaribu, lakini nadhani wameona kwamba yeye pia ana ukakamavu wa kisiasa pale alipofika. Kumbuka kwamba ukimdhalilisha mara ya kwanza, mara ya pili hivi, ana uzoefu wa mazingira yale ambayo unampea. Kwa hivyo labda hata mara ya pili wakati wa siasa atakuwa na ukakamavu zaidi kuliko vile alivyokuwa. Mara nyingine mtu kama yule unamwacha aendelee na udhaifu wake, ili mradi wakati wa kipindi cha kura kimefika uwe na urahisi zaidi wa kumtoa. Lakini ukimshtua shtua namna hii anaenda kukolea. Kwa hivyo ikifika wakati wa siasa atakuwa amejipanga vyema. Kwa hivyo nadhani kuna ule ubaya ambao tumeona, lakini uzuri wake ni kwamba kumemkomaza pia, yameelewa mazingira ya wanaume unaishi nao kivipi na watakudhalilisha kivipi. Lakini pia kuna ilani. Kama wewe ni mwanamke ukumbuke kwamba kuna mahitaji zaidi ya kijamii ambao watu wanakuangalia. Kwa hivyo nadhani wale ambao wana malalamishi asiwa dharau, awe na hisia za kiuwiano ili aweze kuishi nao vyema. Kuna matatizo ya kimaisha ambayo yako pale ambapo inaonekana kuna watu wanahisi ya kwamba either anawatenga ama lamilishi pia.
Ndio.
Si eti hakuna kabisa, kwa sababu najua pafukapo moshi lazima kuwa kuna moto.
Shikilia pale pale, tutakuwa tunarejea. Chukua pumziko fupi kidogo tu, alafu tunarejea tu chukulie kutoka pale, na pia tuangalie swala hili. Nyote amesema kwamba yale malalamisho hayakutosha. Wapi ndio kulikuwa na disconnect? Ule uzito basi ulipotelea wapi? Na labda pia mnaweza kutueleza ndio gavana banduliwe, uzito wa kesi unafaa kuwa wapi? Msikilizaji na mtazamaji wa KBC Channel 1, tunachukua pumziko fupi, tunarejea kuendelea na swala zima la kuangazia basi uangalizi wa kaunti zetu hapa nchini Kenya.
Kwako Dora Manya.
Naam, Turejee tena studioni, mtazamaji wa Channel 1 na vile vile msikilizaji wa KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Mimi naitwa Dora Manya. Leo tunaangazia maswala ya uangalizi wa kaunti zetu hapa nchini Kenya, na studioni basi na wachanganuzi wa maswala ya kisiasa, Bwana Gibson Gisore na vile vile Bwana George Kithi kuweza kuangazia swala hili ya jinsi kaunti zetu zinaweza kuangaliwa, na tukirejelea jaribio la kumwondoa mamlakani gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, jaribio ambalo alikuweza kufaulu kwa mara ya pili, aliweza kuponea kwa kile ambacho tunasema tundu la sindano. Jambo kubwa ambalo lilijitokeza pia ni kwamba maseneta walisema kwamba ule ushahidi ambao ama ile kesi ambayo iliwasilishwa na kaunti ama ma MCA kutoka kaunti ya Meru basi haikuwa na uzito, haikutosha. Kwa Kiingereza wanasema basi haikupita ile threshold ambayo inahitajika. Je, ina maana gani? Ndio maana tunazungumzia masuala kama hayo katika studio zetu na tunarejea tena hapa na wageni wetu. Nirudi kwako Bwana Kithi, baadaye tutarejea tukimalizia swala la wanawake. Najua ulikuwa unalizungumzia sana, eh? Lakini kwanza turudi nyuma kidogo. Mojawapo ya mambo ambayo yalijitokeza sana pale katika bunge, walisema kwamba hii kesi jamani haina uzito, na nyote mmesema yes, haikufikia threshold. Labda mnamaanisha nini mkisema vile ndio kesi basi iwe na uzito, gavana akaweza kubanduliwa, kipi ambacho kinaangaliwa?
Na muhimu wa kesi, kwa kesi yote ambayo itawasilishwa katika taasisi yoyote ambayo imepewa mamlaka ya kuweza kuweka vigezo vya kupima ule ushahidi, ni kwamba si ushahidi mwingi ambao unahitajika. So it's not the quantity ya kwamba umeleta ushahidi mwingi, kwa hivyo huu jamaa labda tuhuma kama 30 na zaidi. La hasha, ni uzito wa ushahidi. Kwa hivyo tuhuma hata moja, lakini kama umeipanga vizuri ikawa kwamba ina uzito. Kwa mfano, ukiwa utaleta mambo, alikuwa ameshtakiwa kwa tuhuma vitengo 7, lakini katika kila kitengo hakuna taasisi ya kisheria ambayo imewekwa kufanya uchunguzi ikaa imeleta ripoti yake, ama amepelekwa mahakamani kwa kwamba ametuhumiwa na kupatikana makosa. Kwa mfano, mambo ya ubadhirifu wa fedha na ufisadi, corruption. Corruption, kuna taasisi ambazo zinahusiana na mambo ya ufisadi. Pili, uchunguzi utafanyika kule, wahusika wapelekwe mahakamani. Aidha, kuna kesi inaendelea katika mahakama, hiyo ni moja. Ama pili, kwamba watu wamepatikana na makosa yakiwa yanamhusu yeye kwa ukaribu, ama yeye pia amepatikana na tuhuma kama hizo. Kwa hivyo kuna magavana ambao washapelekwa katika mahakama, hilo haliko. Pili, katika uchunguzi wa taasisi kama vile DCI na zingine kuhusu mashtaka ya matumizi mabaya ya fedha na pia matumizi ya mamlaka vibaya, hakuna tuhuma yote ambayo taasisi imeweza kuja pale ikaweza kuwa na uwiano na mashtaka ambayo wameyaleta. Kuna zingine, kwa mfano barabara imeitwa jina lake. Najua ni jambo la kukasirisha, lakini hilo si jambo ambalo kisheria unaweza kumpeleka mtu kumwambia wewe ulichaguliwa na wananchi wawakilishe.
Ndio. Sawa.
Wananchi hawaja wao wenyewe. Ukiangalia katika ile democratic process ambayo tunaita direct democracy, ambayo ni demokrasia moja kwa moja, wananchi wenyewe wakatamka kupitia kwa kura kwamba huu ndio kiongozi wetu. Sasa ukimaliza direct democracy, kuna ile representative democracy ambao ndo wale wa MCA wako nayo, ambao demokrasia wakilishi. Wale wa demokrasia wakilishi wa mamlaka yao hayawezi kupiku demokrasia ya moja kwa moja, ile direct democracy. Ukiangalia vigezo hivyo viwili hamwezi kutumia kwamba bwanako unamuita majina hapa na pale kwa barabara, kwa majumba. Kwa mfano dormitory uite jina la mabweni, uanze kuita jina la bwanako ama bibi yako, sasa tutakuondoa. Hicho si kigezo ambacho ni cha kisheria. Kwa hivyo ushahidi una vipimo, probative value, vipimo vyake ambavyo kama vitafikia ile sehemu amba ile kisheria pale ambapo inatakikana, basi itakuwa inaweza kusaidia zile tuhuma zikasimama.
Vipimo kama vipi? Labda mwananchi angependa kuelewa, hata mimi ningependa kuelewa, mnapimaje kusema kwamba hii kesi ina uzito na hii kesi haina uzito?
Swali zuri, lakini ni la kitaalamu. Acha nikwambie hivi, miaka 5 kule law school tulikuwa tunasomea hivyo hivyo vigezo, ile threshold. Kwanza tuhuma, kuna zile standard Ambao tunasema ni standard of proof. Kile kiwango cha unafikia ili uweze umetimiza ukweli. Ukweli hupimwa. Kuna ukweli na ukweli wa dhati. Hivyo ile standard of proof, kwa mfano ukisema ya kwamba fulani alimuua fulani, ni statement tu, tuhuma. Lakini kuja mtu aseme nilimuona na kisu akimdunga kisu ndicho hiki, ikapimwa na ikaonekana kwamba hata fingerprints ziko pale, hiyo kwamba kuna ushahidi. Bila ushahidi ya kwamba tunafikiria ni yeye kwa sababu walionekana mara ya mwisho wakiwa wote, ikawa kwamba kuna dukuduku kwa sababu watu wangapi walionekana wakiwa wote, walionekana wapi. Kwa hivyo kama kuna gaps, kama ule ushahidi haujafika pale unapotakikana, yani hauambatani moja kwa moja, itakuwa kwamba huwezi kumtuhumu mtu kwa sababu itakuwa ni dhuluma. Sheria ni ushahidi na ushahidi una vipimo.
Kwa ufupi kidogo tu, Bwana Gisore, pia nisikia kutoka kwako. Umesema pia kesi haikuwa na uzito. Amesema sheria na vipimo, ushahidi una vipimo. Jamaa hao waleta ushahidi wa County Assembly ya Meru. Mbona haikutosha mboga wanavyosema? Mbona haikuwa na uzito?
Haikuweza kutosha mboga kwa sababu nikiendelea kutoka mahali wakili ameachia ni kwamba ile probative value haitoshi. Kupima hiyo kipimo, kigezo ya kupima ile probative value ndio gani? Kwanza ni vile amesema kwamba kuna ile constitution ama ile sheria iliyopo. Kwanza zile taasisi ambazo zinafaa kuinvestigate yale maneno yote walikuwa wanaleta, hakuna hata moja ya serikali ilikuwa imehusika, hakuna yenye ilikuwa imeweka ripoti, hakuna yenye ilikuwa imemshtaki. Hiyo kwanza kidogo. Sasa ikawa malalamishi yao sana ni ya kisiasa ama ni yale ya kusingizia mtu tu na hayana uzito ambayo uko wa kisheria wa kwanza because kungekuwa na report kama ni ubadilifu wa fedha na ya auditor general ingeweza kuleta hiyo dhana kwamba pesa imekuwa imefanyiwa ubatilifu.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba asasi zingine za uchunguzi hazikuhusishwa. Ndio nasema kwamba labda ile kesi haikufikia ule uzito ambao ulihitajika.
Yes, haikufika ile uzito, yes. Sasa hiyo report inakuanga very key. Kidogo mkisema kwamba kuna mahali sijui kuna watu alikuwa analipa watu fedha ambazo kidogo hawako wa nini, hiyo ni kitu ambayo kunafaa kukuwa na report, na kama yule witness aliweza kujiimplicate, huwezi kujiimplicate ndio uweze kumfix mwingine. So kuna shida pale na hakukuwa na any report ya EACC mahali popote. So hizo vitengo za kisheria, hizo vitengo waliandika barua, but sasa hakuna action.
Lakini walisema barua waliziandika.
Najua lazima ile action lazima ifuatiliwe, kukuwe na ile evidence iwekwe kwa meza, because ile nini, Senate ilikuwa ina act kama koti, vile alisema kwamba iko na ile power ya quasi judicial, inakaa kama koti na inaangalia maneno kisheria na ile uwezo wa kisheria. So hawezi kushuka chini ama kuleta ile hadhi ya koti chini ili waweze kusema kwamba tuende na siasa peke yake ama zile tuhuma walikuwa wameleta bila ushahidi.
Sijui kama msikilizaji wangu ameridhika na mtazamaji, lakini nataka tuende upande wa pili tupokee simu kama tatu. Mnaweza kuvalia tunaviita hivi, acha tuseme vidudu kwa leo, alafu tuweze kusikia mwananchi anasemaje. Uwe mwepesi kwa simu na vile vile mfupi sana, tuweze kupokea maswali kama matatu kwako upande wa pili, Cynthia.
Asante sana pia mwenzangu Dora Manya pamoja na wageni wetu Gibson Gisore pamoja na George Kithi. Msikilizaji, unapiga simu kwa 0700176699. Umesikiliza mazungumzo saa kwa uangalizi wa kaunti, jaribio la kumuondoa gavana Kawira Mwangaza. Umesikia mazungumzo. Hebu nawacha nipokee simu mbili tatu hapa. Radio Taifa, halo.
Hello, habari yako?
Salama sana.
Naitwa Samson Madudu nikiwa Mbakazi.
Karibu.
Mimi nilifuatilia hiyo mambo ya kutoa Kawira kuwa gavana wa Meru, nilifuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ile kitu mimi ninasema, ile niliona pale, hizi jamii zetu za Kenya hazijaamini mama anayeongoza, na Meru patu wako na ile itikadi ya kwamba mama hatuwezi kuongozwa na Meru.
Naam.
Ukiangalia kaunti zingine zote wamama wanachaguliwa, wanaingia na wanafanya kazi, na hiyo tabia ndio naona iko sehemu fulani ya mkoa fulani. Nataka niwaulize wale wako hapo, wale wajanganuzi wako hapo, wajaribu kuniambia ni lini mkoa wa Magharibi umepigia mama kura akapita na wanasimama, ni lini mkoa wa mimi natoka mkoa wa Magharibi, na ni lini mkoa waacha nominated, waacha women rep.
Asante sana, zinaitwa taasubi za kiume. Radio Taifa.
India Nyango, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Huyu ni John Omito.
Karibu Omitos.
Nakupigia nikiwa hapa maeneo ya BOD.
Ehe, niambie, umesikia mazungumzo, swali lako?
Mimi nimesikia mazungumzo, lakini kuna mahali mimi sijaridhika.
Yes.
Kutoa mawaziri Nairobi na kuwasambaza Kenya mzima. Na vile hali nchi vile inaenda, hiyo ni pesa mingi sana zimetumika jana.
Kupanda miti.
Hiyo hata kupanda miti, mawaziri tu kuzunguka ili hali machifu. Unajua mimi chenye kinaniambia, sasa chifu alifanya nini jana? Na huyo waziri anaenda kwa ofisi ya chifu.
Ni kazi ya chief.
Waziri mzima kama anaenda kwa waziri kwa ofisi ya chifu, anapewa miti na chifu.
Aende akapande.
Sasa aenda akapande.
Haya, wacha nishike simu ya mwisho hapa Radio Taifa. Halo.
Halo, madam Yashani.
Ehe.
Huyu ni Wangige kutoka Vihiga. Habari asubuhi.
Salama, karibu sana kutoka Vihiga.
Niko na swali ningependa kuuliza. Hii mambo ya kutoa magavana kwenye viti, unafikiria ni hao MCA wanafanya jambo la maana? Kwa sababu sio vizuri wa MCA kila wakati wananchi wenye walichagua hao watu hawasemi kitu.
Yes.
Na watu wachache ndio wanataka kuondolea hao magavana kwenye kiti. Hiyo jambo itashughulika namna gani hao wakili? Asante.
Okay.
Asante. Haya, kwako Dora pamoja na wageni wetu.
Shukran sana Cynthia Nyango upande wa pili, na mmepata maswali ya wananchi. Sijui nani anataka kuwa kwanza, Bwana Kithi, Bwana Gisore.
Naam.
Tasubi, wacha tuanzie hapo kwa uongozi wa wanawake.
Nadhani
Amesema kuna taasubi na kuna maeneo ambayo kwamba hajakubali gavana ama wanawake wanaweza kuongoza.
bado tuko nyuma kama nilivyoelezea kwamba nadhani bado kuna sehemu ya jamii yetu hususan ile tunaita male chauvinism ambao ni misimamo mikali ya wanaume kihisia dhidi ya wanawake, na ni jambo litapungua kwa siku. Lazima tulikubali kwamba lina muda wake wa kuisha. Kwa mfano kielimu na vile utangamano wa jamii unavyoendelea. Kwa hivyo tulipe muda, lakini ni kwamba wanawake ni lazima, na tumeona kwamba wanawake wakipewa nafasi, kila mtu akipewa nafasi, si mwanamke si mwanaume, anakuwa na usawia wa kuweza kuhudumu aidha katika kazi yoyote ile, ngazi zozote. Kwa hivyo nadhani ni kwamba tulipe muda, wanaume wataweza kukubali wanawake wana usawa katika jamii, katika kazi, katika ngazi zozote. Lakini kwa sasa ni tujaribu sana kuwa na ile elimu kwa wanaume wakati wowote ya kwamba wamwangalie mwanamke kama binadamu aliye sawa katika nyadhifa ama nafasi, hususan katika uongozi. Pili, tukija kwa jambo la kupanda miti, ndio hisia ziko tofauti, lakini nataka kusema kwamba kuna ile political symbolism, ishara ya uongozi na kisiasa kama jambo nataka kulipa kipaumbele. Lazima kuwe kuna utulivu wa fikra na kuileta ile national psyche, fikra ya nchi nzima ikawa pamoja, ili mradi kwamba jambo hilo liweze kulitimiza siku hiyo. Ni siku moja tu kati ya siku zote za mwaka ambapo tulitenga ili kupanda miti. Kuna yale makosa hata yataibuka mengine, labda kuna ubadhirifu hapa na pale, hiyo nikawa ni jamii yote. Tukasema kwamba katika jamii makosa haiwezi kukoseka kabisa, kwa hivyo waizi hawezi kuwatoa katika nchi, wataendelea kuwepo, lakini kumudu tu hali ya mazingira vile ilivyo ni kusema kwamba ni vizuri tulipanda miti, mwaka ujao tupande miti, mwaka mwingine tupande miti, tuendelee kupanda miti. Na naam, asante.
Wacha nimpishe Bwana Gisore katika swala hili. Msikilizaji wa mwisho amezungumzia masuala ya kila wakati au wakilishi wadi, labda kesi kesi kesi, na watafanya saa ngapi kazi, wale wananchi hawashirikishi. Sijui ungesema vipi kuhusiana na hilo, na katika swala hilo hilo ningependa pia uangazie swala la unafikiri kwamba county assembly ama mabunge ya county yanaweza vipi yakaimarisha uongozi wao ama uhusiano wao na magavana? Maanake tumeona hii si mara ya kwanza gavana kukosa kuondolewa, eh? Tumeona magavana wengine ambao walijaribu kuondolewa lakini bado wakastahimili, lakini wengine waliondolewa. Ni vipi hawa wawakilishi wadi wataimarisha utendakazi wao na uhusiano pamoja na wale magavana katika kaunti?
Kulingana na mimi Dora, ni kwamba wale wawakilishi wodi kuna haja ya kuwafanyia ile sensitization, waweze kutafuta mawakili Kama Bwana George Kithi hapa na mimi hapa, ili tuweze kuwafanyia sensitization waelewe ile threshold, wasije wakawa katika tuhuma zozote wanataka kukimbia pale wanaanza kuimpeach. Kuimpeach ni rahisi, but sasa process ingine ile inaitwa checks and balances, hiyo yao ilienda successful, but pale mbele kidogo wakagundua kwamba tetezi walikuwa nazo hazitoshi mboga. So kuna ile kwamba wa seek legal advice, wakuwe sensitized na ile standards ambazo zinafaa ili waweze kuimpeach. So some of the things I think wanafaa kufanyiwa ni training, waweze kuelewa ni masuala gani yana uzito mgani ambayo mnafaa kupeleka pale ili muanze kuimpeach mtu, isije wanafanya vitu kwa sababu ya shere tu. Hiyo ndio la kwanza. La pili ni kwamba pia kuna ile mvuto wa kisiasa. Ule mvuto wa kisiasa uliweza kuonekana sana pale Meru, na ni kitu ambacho kidogo wale wa MCAs waliweza kutumika na wakakubali kutumika kisiasa na kusukuma ajenda ambayo sio yao hasa. Kidogo hiyo pia iliweza kuonekana sana, na sasa tunaweza kusema kwamba zile siasa za local politics zisiweze kuaffect development, because zile county assembly ile pesa ilitumia kuimpeach ni pesa ambayo ingekuwa imeenda kutengeneza barabara. Ile muda walikuwa wanajaribu kufanya hiyo process ya impeachment ni muda ambao wangekuwa na debate masuala ya kusaidia mwananchi wa Meru. Yule governor zile kazi zingekuwa zifanyika si kufanyika. So huu muda wote umetupwa mara mbili kwa mwaka kufanya siasa tu na kujaribu kuimpeach governor ambao kidogo inafika haitoshei. Sasa ni muhimu kwamba ile coordination ya between governors and MCAs iweze kukua ni kitu ambacho mko na a working relationship, sio ya urafiki, a working relationship ndio inaweza kusaidia.
Muda unasonga songa, lakini tukielekea kutamatisha kwa ufupi sana Bwana Kithi, labda kuanguka kwa hoja hii ya County Assembly ya Meru kwa kutaka kumbandua gavana wao inaashiria nini kuhusu bunge la Seneti, kwamba lina nguvu, linafanya kazi yake vizuri, tukifahamu kwamba bunge la Seneti mojawapo ya majukumu yake ni ile tunaita oversight ama uangalizi pia masuala ya kaunti? Je, inaashiria nini kuhusu utendakazi wa bunge la Seneti katika nchi yetu?
Sheria nzuri ni ile ambayo inamshughulikia ama kumsaidia mwanadamu, ina serve mwanadamu, na kupitia kwa wale ambao walichaguliwa katika seneti inaonekana kwamba bunge la seneti liliweza kujipa kutumia mamlaka yale kuweza kupima malalamishi ambayo yameletwa na kupeana uamuzi. Kwa hivyo bunge la seneti limeweza kufanya kazi nzuri sana, tunalipongeza, na pia likubali kupokea kisheria malalamishi kama hayo na kuyasikiza, kwa sababu afueni imepatikana na ile vuguvugu, giza ama sintofahamu iliyokuwako imesuluhishwa. Katika jamii. Mimi husema hivi ya kwamba na sheria inaashiria katika mazingira yake ya kwamba watu wote ambao malalamishi ni kawaida wapewe mahali forum ambapo wanaweza kuwakilisha malalamishi yao wasikizwe. Itatupiliwa mbali, itakubaliwa, lakini bora wamesikizwa. Kwa hivyo haki itendeke kwa sababu watu wamesikizwa na uamuzi ukafanywa. Kwa hivyo ni vizuri. Lakini ilani kama vile mwenzangu alivyosema ni kwa bunge la chini zaidi katika ngazi ya serikali, MCAs ni representative. Wakitaka waheshimiwe hususan katika uhusiano wao wa kimaendeleo na viongozi waliochaguliwa wale wako katika executive ambao ni governor, nadhani watumie taaluma za wenye taaluma tofauti tofauti kabla hawajaleta vigezo kama hivyo, kwa sababu standard ikiwa chini huwa kwa mara nyingi hakuna mahali mtakapoenda. Kwa hivyo ni lazima pia waweze kuwajibika, si siasa peke yake, uwajibikaji katika mikakati ya kisheria, ili mradi kwamba wakipeleka, hata kama itatupiliwa mbali, isipiliwe katika kama dharau tulionyesha, ilitupiliwa kwa mkoa kama ilikuwa ni mzaha walivyovileta. Kwa hivyo tunasema kwamba ndio kuna haki ya kuleta malalamishi, lakini iwe na malalamishi yenye maana, lakini si kupotezana wakati na kusutana kisiasa.
Okay. Bwana Gisore, pia tukitamatisha, hivi majuzi katika majuma machache yaliyopita magavana walijitokeza wakijitetea pia na kusema kwamba ule uzito ambao unatiliwa wakati wa kuja kumbandua gavana kidogo haiko fair, nikisema vile, na wakawa wanazungumzia swala la kwamba kwa mfano ikiwa ni mbunge anafaa kubanduliwa, kuna sheria ambazo zinamlinda mbunge kwamba huwezi kuanza kumuondoa mbunge katika ofisi katika miaka yake miwili ya kwanza ya kuingia katika ofisi tangu uchaguzi, na pia mwaka mmoja kabla Uchaguzi mwingine hamwezi kumuondoa mtu kama mbunge katika afisi, na pia wakataka kuwa protected, naweza kusema, ama kulindwa na sheria. Sijui kama unaweza kusema vipi kuhusiana na hilo, tukimaliza tu kwamba pia wana haki ya kusema kwamba gavana pia asianze kutaka kubanduliwa labda kabla ya miaka 2 kukamilika ya kuingia afisini, na pia kabla ya mwaka mmoja kuelekea uchaguzi ambao unakuja.
Hilo ni suala ambalo kidogo tunafaa kama Wakenya tuliangalie kwa umakini, kwa sababu unajua county government, devolved government zile za county ziliweza kufanya kuleta maendeleo. Tumeweza kuona kwamba pale Meru kwa raundi mbili sasa kwa mwaka wamejaribu kupoteza resources, kukuja Senate, kurudi tena tena, bado after few months tena wanarudi, so hakuna kazi inaendelea pale. Sasa ile constitutional aspiration ya kwamba county inafaa kufanyia watu kazi, hawajafanyiwa kazi. Imekuwa tu ni kuleta ile political enmity na witch hunt, political witch hunt kidogo ambayo haiwezi kuleta kukuza maendeleo katika counties, kwa sababu hii county government ni vitu zina work hand in hand, county governor na county assembly, because county assembly inapitisha budget ndio governor aweze kutumika. Sasa kama wanakosana, hawataki kuonana macho kwa macho, hii development hawezi kuwa inatekelezwa. So ni muhimu tukuwe na safeguards, tuweze kukuwa na zile safeguards ambazo kidogo wanajua hata kama tumekosana na huyu hatuwezi mtoa saa hivi, tutangoja wakati fulani, na kama tunaenda kumtoa lazima tujipange kisheria na tukuwe na tetezi zetu zote. So hiyo ni proposal ambayo kulingana na mimi ningeweza kuona kwamba ni kitu ambayo tunafaa kufikiria kama Wakenya, tuone kama ni kitu ambayo tunaweza kufanya ile exploration ili tuweze ku ensure that zile checks zinafanyika but sio za kila siku.
Oh. Na upo uwezekano kwamba pia labda ma MCA huwa wanatumika kisiasa katika masuala haya?
Yes, Uwezekano upo kwa kiasi kikubwa kwamba I think ma MCAs kwamba sometimes huwa hawajielewi vizuri, wanaweza kuwa tumika na mtu yeyote ambaye anaweza kuwapea mapeni kidogo, wanaweza kufuata mkondo wake. Hiyo pia inafaa iangaliwe.
Muda wetu umekamilika, sekunde chache. Uongozi wa wanawake sasa uko vipi? Kwa sekunde 30 tu. Tunaona juzi kama Governor Gladys Wanga alitajwa kwa mtendakazi bora. Uongozi wa wanawake sasa nchini Kenya. Kwa sekunde
Nadhani tumefikia wakati ambapo tunaweza kushabikia uongozi wa wanawake kwa sababu tumeweza ku experience, tumeuona sisi wenyewe. Ni jambo zuri sana, tuzidi kuwahimiza wanawake watafute ushindani wa dhati na wakipata uongozi wawe mifano mizuri katika jamii, ili mradi kwamba tuweze kuwashabikia hata zaidi. Lakini pia ni muhimu ya kwamba watu wote wapewe nafasi sawia, si wanawake wapewe nafasi zaidi, watu wote wapewe nafasi sawia, ili mradi kwamba nafasi hizi tuweze kupata vyema uongozi bora katika nchi hii.
Kwa sababu ya muda tutakomea pale. Nafikiri mjadala ambao hauwezi kukamilika leo. Msikilizaji wa Channel 1 na vile vile msikilizaji wa Radio Taifa kunradhi, na mtazamaji wa Channel 1, tunasema asante kwa kutenga muda. Mjadala huu hauwezi ukakamilika. Tutazidi kuzungumzia sana masuala ya kaunti, manake huko huko kuna mambo mengi sana. Asante kwa kuweza kufika katika studio zetu Bwana Gibson, asante kufika, na vile vile Bwana Kithi, shukrani kwa kufika.
Asante, nashukuru.
Asante pia mtazamaji na msikilizaji, tutakomea pale kwa leo. Tumekuwa tukiangazia masuala ya uangalizi wa kaunti, itifaki yote imezingatiwa. Asante sana producer wangu ambaye ni Bwana Onditi Geoffrey na wote ambao wameshirikishwa ikiwemo wale wapiga picha na kila mmoja. Asante kufanikisha makala haya. Hadi juma lijalo, mimi naitwa Dora Manya.
Kutoka Nairobi.